Nobody will threaten us. As I've told you, there is nothing that I have today that you can take away from me that will result in me dying or something. No. For as long as you don't cut off my head, it doesn't matter.
Let me ask you a question. Our fathers, are they university? Are they graduates?
Name is Kasongo.
And telling them off every time He gets.
Connecting, connecting.
Told us that he has a PhD and nobody should lecture him on anything. I've never seen a PhD who hangs out with class 2 dropouts.
Can you compare me with you, Sifuna?
Sura mbaya wewe.
You know, my IQ and your IQ, it is not even a quarter.
You can telling them off every time He gets.
Connecting, connecting.
Told us that he has a PhD and nobody should lecture him on anything. I've never seen a PhD who hangs out with class 2 dropouts. Because what you do then is that you reduce the average intelligence to at least class 8.
Really?
If you are just surrounded by, they say birds of a feather flock together. How are you a PhD hanging out with Sudi?
Guy, anyway.
That cannot be true. So we want to tell him we might not have PhDs, but we know how we feel about our country and where the country needs to be. And we will say these things, Trevor. Nobody will scare us. Nobody will threaten us. As I've told you, there is nothing that I have today that you can take away from me that will result in me dying or something. No. For as long as you don't cut off my head, it doesn't matter. I will speak the truth as I see it. And I will say the things that I have to say because these are the things that people are telling me to say. I don't represent myself. I represent over 2.5 million voters here in Nairobi. I don't know how many judges Ekuru represents. His stronghold is the Court of Appeal. Time is up. There is very little that Ruto can do in the intervening period to save his presidency, and he knows it. That is why his allies are speaking the way that he does.
Connecting, connecting.
Shida zimekuwa nyingi, umezidi ukasongo. Viongozi hawapingi hata kama ni uongo.
This man!
Don't control I.
Ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Sifuna.
Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika saa hii niwaambie mpange laini niwapee 2,000 2,000 nitawapea nyinyi wote. Unasikia? Ha?
Hawa wawili wanadanganyana.
Oh yeah.
Sifuna. You are saying that William Ruto is hanging out with standard 2 dropouts.
Si ndio?
Shenzi sana.
Let me ask you a question. Our voters, are they university? Are they graduates? Number 2, can you compare me with you, Sifuna?
Sura mbaya wewe.
You know, my IQ and your IQ, it is not even a quarter. So look for somebody you can compare yourself with, or you can compare William Ruto with, but not me. I'm in another class.
Connecting, connecting.
Not because I'm bragging or I'm, but you can ask my history.
Bwana, watu si wajinga bwana.
You don't have even a quarter of my knowledge. So don't be stupid. Don't talk like a kid. Oh, you know, you are, every day you be, it's, yani, you insult this one, you rubbish that the other one. Oh, you know, yani you. So let me. Can you go and ask people or ask your friends if and ask them to tell you the truth? Eh? They will tell you the truth that you are nothing. And you don't reason like even a standard 4, yeah, a form 4 dropout. Leave alone standard 2. Because, my friend, it is not about school. It's about skills. It's not about PhD. It's about calculation. So long as you can speak, you can think, you can see, you can smell.
Hii ndio maana Kenya haiwezi endelea.
Eh? I don't think you have both of those things.
You're just a coward, a stupid man.
Watu wetu wa kutoka Kisii tunawapenda zaidi na tunawapenda, lakini upresident naye muwezi pata ukweli yenye iko
Guy,
kama mmetufuata hatujapata. Sasa hivi umekuja natembea tena bwana, kama Raila kupata ni KK Kikuyu Mkale wataturule hadi Yesu arudi.
I can't accept that.
Lakini watu wa Mount Kenya mukijubutu, Mount Kenya mukijubutu kutoka kwa serikali na tuingie, wallahi bilahi, miaka 500 hamtaingia kwa serikali.
Ni mambo gani?
Ni ukumbafu.
Wamevuta pangi mpaka wamekuwa rejected.
Shenzi sana.
Sisi tuko ndani ya serikali.
Kenya yetu tafadhali, wacheni usherati na muache kukulana kama mbuzi.
Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako.
Tutapiga hiyo matako yako tena.
Wa 2027. Mwaka wa 2027. Kama hata bibi yangu atachagua Ruto.
Oh yeah.
Atakula nje.
Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane.
Saa hii hakuna shortcut na saa hii hakuna long cut. Saa hii njia ni abstain from gine. Kama unaendelea kuchapa kijini tap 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 tap. Usiye hivyo ndio. Hakuna dawa ya kusimamisha kuhara. Hakuna dawa ya kusimamisha homa. Hakuna dawa ya kusimamisha ile gonorea nyach.
I can't accept that.
Ni mambo gani?
Chukua msichana enda naye kwa kitanda. Finya macho ya left. Ya right itakuwa sawa. Mwambie abaki uchi.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Angalia matako. Ukiona inatingika, jua huyo ako sawa. Na ukiona matako imetulia tu pa. Hey, baba, toka mbio.
Kenyans calling their president Kasongo.
My God.
My name is Kasongo.
What is the meaning of Kasongo?
Kasongo. Here is my song.
Wewe unavaa kama jangiri.
I'm just laughing at those memes on social media. Anyway, soon I will be there and I will get to know what Kasongo means.
Makofi.
Lastly, allow me to congratulate a young boy from Kenya called Cool Kid.
Hiyo ni sawa.
Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila.
Afika mahali mwingine anachora rais anamweka kwa jeneza.
Wewe nyamaza. Wewe ni mtu mmoja, uweze kufanya watu wengine wapate shida.
Mimi nasema hivi. Ikifika mwaka wa 2027. Ikifika mwaka wa 2027. Kama hata bibi yangu atachagua Ruto.
Oh yeah.
Atakula nje. Huyo hii itakuwa mwisho na sitaangalia nyuma.
Hiyo ni sawa.
Usikubali kuchafuliwa na hawa watu.
Oh yeah.
Ati mpigano wa Kikuyu sijui na Wajaluo sijui na Wanandi. Thank you very much. Hii uchaguzi ilikuja mukuana. Hiyo kwisha. Hata hii hakuna kuana.
Makofi.
Mwenye kuibiwa hata wewe kwenda kaibe ng'ombe wewe. Wewe kama wameibiwa kula hata wewe ni mwizi, kwendeni muibiane huko. Sikuje kutumwagisha damu hapa tuwane na Wajaluo bure.
Edeni, hiyo bunge mlituona kule mnakulaga chakula. Ati kwa sababu ati mtu ameshindwa ati muuane nini? Hiyo ilienda na Moi hiyo.
Oh yeah.
Hiyo iliisha. Hakuna kuuana. Kisumu ni kwetu.